Sasa mteule atapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu na Baba Askofu atamwekea mikono. Baada ya kuwekewa mikono na Mhashamu Baba Askofu, watafuata mapadri ambao pia watamwekea mikono. Tutaanza na mapadri walio upande wa kuume wa altare kumwekea mikono, na baadaye watafuata mapadri walio upande wa kushoto mwa altare.
Naam, mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, na washiriki wetu kwa siku hii ya leo, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Wewe ambaye ndio kwanza unafungua matangazo yetu wakati huu, hewani ni adhimisho la misa takatifu ya daraja takatifu ya upadri wa shemasi wetu Joseph Mwenyasi wa Jimbo Katoliki Morogoro, adhimisho ambalo linakujia moja kwa moja kutoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Kanisa Kigurunyembe, Jimbo Katoliki Morogoro. Adhimisho hili la misa takatifu linaadhimishwa naye Mhasham Lazarus Vitalis Msimbe SDS, askofu wetu wa Jimbo Katoliki Morogoro. Nikusihi uendelee kufuatilia matangazo haya yanayokujia kutoka hapa parokia ya Kigurunyembe, tukiwa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya shemasi wetu huyu ambaye siku hii ya leo atapata rasmi daraja takatifu ya upadri. Tuzidi kumwombea ili kazi hii au utume huu ambao anakwenda kuanza muda sio mrefu aweze kuufanya katika hali ya utakatifu, katika hali ya usafi wa moyo, akiendelea kuwaongoza kondoo wake Mwenyezi Mungu kufikia uzima wa milele kama lilivyo kusudi la sisi wanadamu kuja hapa duniani, yaani tumjue Mwenyezi Mungu, tumpende, tumtumikie na hatimaye tuweze kufika kwake mbinguni kwenye makao ya uzima wa milele. Kitu ambacho cha pekee kabisa tunaweza kumpatia shemasi wetu siku hii ya leo ni zawadi ya sala. Tuendelee kumwombea tukitambua kwamba nyakati hizi za utandawazi ni nyakati zenye changamoto nyingi, hivyo kwa namna ya pekee, kwa namna ya kiubinadamu anaweza akavutwa na changamoto za kidunia, lakini kwa namna ya pekee kabisa kupitia sala zetu na kwa maombezi yake Mama Maria, msaada wa Kristo, anaweza kusimama imara kabisa katika utume wake na hivyo aweze kuitenda kazi yake vema kabisa, kazi ile ambayo ameitiwa na Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumweka katika sala zetu na kumwombea ili aweze kusimama imara katika utume. Wakati huu sasa ni wakati ambapo mapadri waliopo katika adhimisho hili la misa takatifu, mapadri wa Jimbo Katoliki la Morogoro na mapadri wachache kutoka nje ya Jimbo Katoliki la Morogoro wanamwekea mikono katika kichwa chake, ishara ya kumweka wakfu na kumtakia utumishi mwema katika urika wa kipadri ambao atakwenda kuanza muda mchache kutoka hivi sasa, baada ya sala rasmi ya kumweka wakfu itakayosomwa naye Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, mwadhimishaji wa adhimisho hili la misa takatifu siku hii ya leo. Naam, Hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako, lakini tuko na washiriki wetu siku hii ya leo, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Nikusihi uendelee kutazama matangazo yetu haya. Sisi Jugo Media tuko hapa tukihakikisha kwamba kila kitakachojiri katika maadhimisho haya ya misa takatifu ya kuwekwa wakfu kwa shemasi wetu unayapata kabisa katika uangavu wa sauti na uangavu wa picha, ili uendelee kufurahia matangazo yetu haya kutoka hapa parokia ya Bikira Maria Mama wa Kanisa Kigurunyembe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Upo nami Peter Kisoki, lakini studio za Radio Maria yupo kaka Rafael Mushi. Endelea kufuatilia matangazo haya tukiendelea kusikiliza nyimbo hizi za miito mitakatifu kutoka hapa kanisa la Bikira Maria Mama wa Kanisa Kigurunyembe, ambapo adhimisho hili la misa takatifu linafanyika.